Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, jimbo la Kisesa lina changamoto nyingi sana. Moja ni uvamizi wa tembo ambao umekuwa wa muda mrefu. Wananchi wanavamiwa na tembo, mazao yao yanaliwa yakiwa shambani, lakini hata yakiwa nyumbani, chakula kinaliwa, mashamba yote yanakanyagwa, watu wamepoteza maisha, wengine wamepata ukilema wa kudumu. Tumelalamika sana na tumeomba sana serikalini kulitatua hili tatizo, lakini leo miaka miwili mitatu sasa wananchi hao bado wanaendelea kwenye dhiki kubwa sana ya uvamizi wa tembo, lakini uvamizi wa hawa wanyama wakali pia uko kwenye maeneo mengine. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ni muda mrefu sana na tumekuwa tukipeleka haya malalamiko serikalini na hayajatatuliwa mpaka sasa hivi, ambako imepeleka umaskini mkubwa sana kwa wananchi. Tunaomba sasa kwa mara hii tatizo hili lifike mwisho. Tunajua serikali ya awamu ya tano, serikali hii tulio nayo ya awamu ya tano na awamu ya sita imetatua mambo mengi yaliyokuwa yameshindikana, lakini imeweza kuyatatua mambo makubwa, imeweza kuyatatua. Haiwezi kushindwa kuwazuia tembo. Tumeweza kumaliza mambo ya rushwa na ufisadi, tumeweza kumaliza madawa ya kulevya, tumeweza kumaliza ujambazi na ujangili, tumeweza kumaliza uvuvi haramu. Tuje tushindwe na tembo? Hapa kuna mtu mmoja tu ambaye hajawajibika sawasawa. Tunataka safari hii wananchi waishi kwa amani katika maeneo yao, na tatizo hili la tembo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, agiza likomeshwe mara moja.
Mheshimiwa Mpina, Mheshimiwa wabunge wa Zanzibar wanashangaa kwamba jimbo limevamiwa na tembo. Endelea kuchangia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, tunalo tatizo pia kubwa sana la wananchi wafugaji ambao walikuwa wanafuga wakakamatwa na wahifadhi kwamba wanachungia ndani ya hifadhi, na baada ya hapo wakaenda kushinda kesi mahakamani, wakakatiwa rufaa, wakaenda kushinda kesi mahakamani. Zaidi ya wafugaji 30 wenye ng'ombe wasiopungua 5,000, ng'ombe wao mpaka sasa hivi wanashikiliwa na serikali licha ya kushinda kesi mahakamani, na wamefuatilia serikalini kurudishiwa mifugo yao kwa sababu wameshapewa haki hiyo na mahakama, warudishiwe mifugo yao. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Spika, ng'ombe hao hawajarudishwa na sababu za kutokurudishwa hazijulikani. Mtu ameshinda kesi mahakamani, kwa nini uendelee kuzuia mifugo yake? Wafugaji ukichukulia wa nchi zingine wengi, lakini wa sehemu zingine mbalimbali, lakini wa jimboni kwangu tu peke yake ni ng'ombe zaidi ya hizo 5,000. Wa jimbo la Kisesa ni zaidi ya ng'ombe 1,000 ambazo mpaka sasa hivi zinashikiliwa licha ya wananchi hao kushinda kesi mahakamani. Wananchi akina Malimi Sendama na wenzake, Ndaturu Malolo, Kwandu Maraba, Masunga Muhamali, Subi Madu na wengine, ng'ombe 5,000 zinashikiliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunataka tuambiwe huko serikalini aliyekataa hizi ng'ombe zisitolewe ni nani? Kama mahakama imesha grant haki hawa wafugaji, aliyekataa huko serikalini ni nani? Mheshimiwa Spika, namuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu aliingilie kati hili swala, tukatende haki kwa hawa wananchi wanyonge ambao mifugo yao imeshikiliwa na serikali licha ya wao kushinda kesi mahakamani. Na tukitoka kwenye hili bunge niende na hizo ng'ombe za wananchi hawa. Mheshimiwa Spika, kuna hili swala limezungumzwa hapa na mimi nataka nishauri swala la mapato, ukusanyaji wa mapato. Wabunge wengi wamezungumza hapa mianya mbalimbali, fursa mbalimbali ya ukusanyaji wa mapato ambayo bado hatujakusanya sawa sawa. Na mimi nakubaliana, ningeomba hapa tufanye hivi. Hebu tufanye tathmini upya ya mapato yetu. Zile wizara pamoja na taasisi ambazo zinakusanya mapato na zina vyanzo vingi vya mapato viapie kwenye kamati ya budget ili tuweze kuyaona maeneo ambayo tunaweza tukakusanya mapato kwa wingi. Hatima yetu na maendeleo yetu yanategemea upatikanaji wa fedha ili tuweze kutekeleza miradi hii ya maendeleo. Hatuna njia nyingine ya mkato zaidi ya kutafuta fedha. Awamu katika kipindi kilichopita cha serikali ya awamu ya tano iliyoongozwa na mbabe wa vita, rais wa wanyonge, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Tulipiga hatua kubwa sana katika ukusanyaji wa mapato, na ndio maana tukaweza kutoka kuanzia ukusanyaji wa mapato wa bilioni 850 kwa mwezi mpaka leo tumefikia trilioni 2 kwa mwezi. Tukaenda kwenye maduhuli kutoka bilioni 697 mpaka trilioni 2.4. Mheshimiwa Spika, ukusanyaji wa mapato haya umetuwezesha nchi yetu kuweza kugharimia miradi mingi sana. Tumeweza kuzuia maeneo ambayo mapato yetu yalikuwa yanapotea. Tumeweza kuzuia maeneo yaliyokuwa yanapotea mapato yetu. Tumetunga sheria, tumefanya marekebisho ya sheria, tumezuia hata ile transfer pricing ambayo ilikuwa inabeba mapato yetu mengi sana. Tumedhibiti hata illicit financial flow ambayo nayo ilikuwa inachukua fedha zetu nyingi sana. Tumeweza hata kufuta mikataba iliyokuwa inanyonya taifa letu, mikataba ya EPTL, Aggreko, lakini Symbion iliyokuwa inachukua bilioni 719 kwa mwaka. Leo tumeweza kufuta mikataba hiyo na Watanzania wanaendelea kupata fedha. Kwenye madini, ndio maana hapa imezungumzwa madini, tulikuwa tunakusanya bilioni 194 tu, tumefika bilioni 500. Kule Mererani baada ya kujenga ukuta tulikuwa tunakusanya milioni 70 kwa mwezi, leo tunakusanya bilioni 3 kwa mwezi. Kwenye mifugo na uvuvi tulikuwa tunakusanya bilioni 21 tu kwa mwaka, leo tunakusanya bilioni 74 kwa mwaka. Sasa Mheshimiwa Spika, katika kuyafanya haya tumeweza kupiga hatua kubwa sana kwa maendeleo. Na mimi nataka niseme na nirudie kusema tena, na wahurumia hata wale ambao walikuwa wanajaribu kubeza jitihada za serikali ya awamu ya 5 iliyoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo aliweza kujipambanua na kupata haya mapato. Wengine wanasema alikuwa fisadi. Hivi wewe fisadi ukusanye fedha hizi ununue ndege za Watanzania wote, huo ni ufisadi. Wewe fisadi ukusanye fedha hizi ujenge barabara nchi nzima, ukarabati meli zilizokuwa zitembei leo zinatembea, Watanzania wanaenda kote wanakotaka. Ufufue reli mpya reli iliyokuwa imelala miaka nenda rudi ya kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Wewe ni fisadi. Kwa hiyo nawahurumia watu wa namna hiyo, kwa sababu fikira zao ni fupi na uelewa wao wa kupambanua mambo ni mdogo sana. Tutaendelea kumwenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kazi kubwa ya maendeleo aliyolipigania taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda huu nakimbia sana, mimi nataka niongelee kidogo tu kwenye taarifa ya ukaguzi wa taarifa ya ukaguzi na ni ziara hizi kamati zinazoenda kufanya uchambuzi wa mambo yaliyomo kwenye taarifa yenyewe. Mheshimiwa Spika, kuna mambo ambayo yalivyoandikwa kwa jinsi yalivyoandikwa sio ya kawaida. Kwa mfano, ukienda kule maliasili kule walipokuwa wanajaribu kuandika fedha zilizoibiwa na adhabu za watu wanaotaka kuchukuliwa hatua, ukienda pale wanasema kuna matumizi ya fedha zinazotoka kwenye mfuko wa maendeleo ya utalii bilioni 34. Mwanzo wakasema sehemu ya fedha hizo bilioni 5.7 kama sikosei na bilioni 2.8 na milioni 100 zilihamishwa kupelekwa kwenye taasisi zingine bila afisa masuhuli kujua. Alafu adhabu inayopendekezwa inasema mkurugenzi wa utalii pamoja na mhasibu wake wachukuliwe hatua. Afisa masuhuli ambaye hakujua fedha zinahamishwa amekingiwa kifua cha nini? Kwa nini taarifa ya CAG iwe na kinga kwa wahalifu wengine? Ukienda huku kwingine upande mwingine utakutana na fedha milioni 171 zimetumika kwa ajili ya bonanza, alafu milioni zingine kama milioni 148 zimetumika kwa ajili ya zimetumika zilihamishwa na zenyewe na zikatumika bila afisa masuhuli kujua na nini. Lakini adhabu inayopendekezwa, waziri wa maliasili wa kipindi kile tena akatajwa kwa jina, Mheshimiwa Kigwangalla na katibu wake wachukuliwe hatua. Katibu mkuu ambaye ndio afisa masuhuli, ambaye huyu waziri yeye aliandika dokezo, lakini walioidhinisha fedha na kutoka ni katibu mkuu na masio hawa.
Ongea nini huyu?
Kwa nini taarifa hii inawakingia kifua?
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa. Mheshimiwa Kingu, Mheshimiwa Mpina, pokea taarifa ya Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninaomba nimpe taarifa mheshimiwa anayezungumza. Kwanza, hatujaanza bado kujadili ripoti ya CAG. Bunge hili ni bunge la utaratibu, ni bunge linaloongozwa kwa misingi ya utaratibu. Lakini hata sivyo, Tusubiri hoja za serikali zitakapokuwa zimejibiwa, tutakuja kuanza kuteteana humu, lakini si sasa hivi.
Pokea taarifa hiyo Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Spika, sipokei taarifa yake na ninajua ninachokizungumza. Sasa hivi kamati zetu za PAC na laki zimeipokea hii taarifa, zinaenda kufanya uchambuzi juu ya hizi taarifa. Zinapoenda kufanya uchambuzi, sisi wabunge hatujazuiwa kuziarati mambo yaliyomo humo, ziende zikaangalie. Wewe jana ulikuwa unazungumza ATCL na unazungumza taarifa ya CAG, ulikuwa unazungumza taarifa gani?
Mheshimiwa Spika,
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
taarifa Mheshimiwa Spika.
niongeze muda kidogo nimalizie hoja yangu kwa sababu amenisimamisha huyu.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Tunaendelea.